Malizika. Tobias Chanji anaripoti vile vile kuhusiana na uchawi uliokuwa ukifanywa na wenyeji ili kuzuia kuonekana na maadui.
Takriban kilomita 25 kaskazini mashariki mwa mji wa Kwale, tunabisha hodi katika mtaa wa Mafumoni, jina lilotumika kimajazi kumaanisha ncha ya silaha aina mkuki. Wenyeji wetu wakiwa wazee hawa wanaosimulia jinsi vita vya kwanza vilipiganiwa eneo hili mwaka ukiwa 1916. Hapa kuna kaburi walimozikwa maadui wawili wanajeshi, mmoja Mwingereza akiwa luteni, ili hali Mjerumani akiwa meja.
Vita watu anatoka Mwele, unasikia, lakini akaja vita, yani wale wazee wangu vita hivyo vita hivyo, wakaanza kutoroka ndani ya msitu.
Si mzee Kikarata pekee, kunao wengine ambao jamaa zao walipigana kwenye vita hivi.
Hata tuliwahi kuokota risasi nyingi pale Mafumoni, hapo hapo kwenye hizo kaburi zingine kulikuwa kuna risasi, unafanya hivi unaokota.
Mzee Kalimbo Matembo anasema kuwa kulikuwa na mbinu kadhaa za kushinda vita, mojawapo ikiwa kujificha ndani ya minazi, ili hali ya pili kutumia mizizi au uchawi.
Wajerumani walikuwa ni watu hatari, kwa maana walikuwa wamechimba minazi, mibuyu, wamefanya mashimo mapango, wanakaa ndani wakichungulia Mwingereza. Wakati Mwingereza askari wakisongea karibu, walikuwa wanawashuti na wanawamaliza. Basi mwanamke bibi ya yule meja alikuja akafanya akili, akaja na microscope akaanza kupima. Alipowapima ndio aligundua siri kwamba kwa nini Mjerumani alikuwa anawamaliza. Basi yeye babu yangu aliniambia kwamba aliweza kupanda ndege na akaenda huko Uingereza na akaja na booms hizi ambazo ndio alikuja akafagia jeshi la ambalo ni la Mjerumani na vita vikaishia hapo. Kulikuwa na dawa zinaitwa fusa na kuna dawa zile za fungaliza, mtu akija akijificha mahali haonekani, na wazungu wanachinjwa usiku, pia hiyo ilitokea.
Kunayo makaburi mengine, moja likiwa la Sheikh wa asili ya Kiarabu aliyekuwa akitoa maombi kwa wanajeshi na lingine likiwa kaburi ambamo mamia ya wanajeshi wa kawaida walizikwa. Tunajuzwa kuwa katika kaburi la Sheikh sala zimekuwa zikifanywa hadi sasa kutafuta baraka.
Kwa hivyo huyo ni Sharif, ijapo kuna wengine huja wakamwombea dua na kuomba shida zao, kisha wanafanikiwa wengine. Mimi mwenyewe nimekuja nikaomba wakati mwaka wa 1955 nilipokuwa darasa la 4, nataka nipite competitive ya kwenda darasa la 5. Kwa hivyo nilikuja nikaomba na Mungu akanijalia nikapita, kaenda darasa la 5 Kwale intermediate.
Lakini kwenye historia hii nzito bado wenyeji wanalalama kuwa hamna faida yoyote.
Kwanza vile mimi nimesoma, ningependa sana kuona hii historia hii imehifadhiwa na inaonekana hasa kwa vitabu, tunaweza kuisoma kwa vitabu. Katika masomo yangu yote mpaka sasa nimefika daktari, sijaona kitabu kimeandikwa hasa kuhusu Mafumoni.
Japo sehemu ya Mafumoni inatambulika kimataifa kutokana na historia yake, wenyeji hapa wanasema sehemu hii inahitaji kuhifadhiwa. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Tembea Kenya.
Na mtazamaji, ni wakati mwingine wa kupata mapumziko mafupi, ndiposa nirejee na taarifa za michezo, na mojawapo ya taarifa ambazo tumekuandalia ni harusi.